Aha. Shukran sana kabisa Mbea mwenzangu. Ukisikia cheko hivyo sio cheko tu. Kila cheko na maana yake Mbea mwenzangu. Ili ni swala ambayo tena nakujia upande mwingine kabisa huko Vision Team inaendelea kabisa kuzukazuka na kutishatisha. Ila tunakuwa tunajiuliza mengi sana ambayo nakuwa nazuka kabisa mitandaoni na vile vile kwenye media tukiwa tunayashuhudia na kuyaona. Vision Team sasa hivi inakuwa inaonyesha nguvu yake fulani ya tetezi kuwa anakuwa anamiliki sana watangazaji. Je, hili ni swala la Tanzania kuja hapa Kongo, sababu ukiangalia Tanzania vile vile kuna baadhi ya labels zinakuwa nasema kwamba watangazaji kule wanakuwa naongwa pesa na labels nyingine. Mbea mwenzangu, ndivyo tunakuwa nashuhudia hapa sasa Kalemi, kwa tetezi fulani, kitu ambacho tumeshuhudia Vision Team hatujielewi hapa vipi. Je, tunajiuliza Kalemi wameshashikilia hao bado vipi? Na kama wameshashikilia, wewe Mbea mwenzangu, nafikiri unaweza kutuambia yale ambayo yanajiri. Vision Team baada ya kufungua lebo hapa Kalemi sasa hivi wamejipeleka tena Burundi waweze kufungua lebo ya Vision Team hapo Burundi. Swali sasa, je, hapa Kalemi kabisa wameshika na wamesikika? Hayo ni maswali ambayo najiuliza Mbea mwenzangu, na wewe kama unafuata video hii nafikiri unaweza ka comment ukijibu kupitia comment yako. Yeah, Vision Team leo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2021 hapo Bujumbura iliweza kuwakilishwa na mtangazaji. Sasa hatujui, je, najiuliza, je, ni mtangazaji ambaye ameshajiondoa kwenye utangazaji au bado ni ile tunaita upande wa kujisogeza? Unajua kuna katika maisha kuna sehemu mtu anasema hapa najishikilia kwanza. Je, kwenye utangazaji tutakuwa tunahesabu au vipi? Maana hapa nikimwona Olivier Socrate, muite mtu wa Bantu, ambaye anamiliki Jicho la Bubu kwenye Facebook, huku yeye ndo ametajwa kuwa mwakilishi wa Vision Team hapo Bujumbura. Swali, je, ni ukweli au vipi? Lakini tukiangalia video zetu hapo, kuna video ambayo utamuona Olivier Socrate amevalia kweli nguo ya Vision Team. Hii imeonyesha mara ngapi ameikubali, kwa sababu mtangazaji rasmi sidhani kama anaweza kaivaa logo hii kwenye mwili wake. Hii inaonyesha mara ngapi kabisa. Najiuliza hapa, je, ni ukweli haya niliyokuwa nayasikia kuwa Jicho la Bubu imeenda Vision Team au vipi? Lakini katika pita pita zetu nafikiri tutakuwa tunamuuliza mawili matatu naye ili aweze kutujuza upande huu inaongelewa nini. Ya, ndiyo Mbea mwenzangu, nafikiri Bujumbura sasa hivi kabisa kimenuka upande wa Vision Team kufunguliwa lebo nyingine. Lakini tujiulize mimi na wewe, je, malengo haya au malengo haya yataweza kufika kabisa huku wasanii wengine tulikuwa tunategemea kwamba tutawaona huko wameshajiondoa kwenye lebo hiyo? Hao ni chachamaa ambazo zinakuwa zinapangwa kwenye lebo hiyo, hatujielewi. Lakini siku hadi siku tunavyozongea, nafikiri tutakuwa tunapata mwanga ulio sahihi. Sasa hivi Bujumbura Vision Team inamilikiwa na Olivier Socrate, mtu wa Bantu ambaye wewe unamfahamu kirefu kama vile mtangazaji. Ni kupe historia fupi tu, aliwahi kuwa mtangazaji wa RFGL na vile vile ni yeye mmiliki wa Jicho la Bubu. Kumbuka Jicho la Bubu ni page ambayo iko kwenye Facebook ambayo inatoa taarifa nyingi za wasanii na tetezi nyingi. Lakini sasa tunajiuliza, je, upande wa Vision Team kumesalitiwa ama kumetoka msanii wa Vision Team? Hatukuweza kuona posti ya huyo msanii ambayo ikiongea vizuri vizuri kabisa kutoka kwake, maana huenda amefinya mambo mengine ndani ya hayo. Na vile vile conference hii ambayo imefanyika leo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu, tunao Mbea mwenzangu, nikwambie hatukuweza kuiona kwenye Jicho la Bubu. Maswali yanajia, je, kabisa Jicho la Bubu itaendelea au itakuwa vipi? Hilo ni swali ambalo bado na mimi pia najiuliza. Basi unaweza kutuma ujumbe wako kupitia channel yetu hiyo ambayo ukijisubscribe nafikiri utakuwa unapata mengi zaidi. Mbea mwenzangu, ni hayo kabisa ambayo kinaendelea kunuka upande wa Vision Team, huku vijana sasa hivi mtaani wakitoa lalamiko kuwa ni Vision Team haikuja kuongoza, imekuja sasa hivi kupotosha vijana, sababu ingekuja na malengo ya kuongoza vijana basi wangedumu kwanza Kalemi na watu Kalemi waweze kuwaelewa nini Vision Team, lakini hatujajua malengo. Maana nakupa ukweli zaidi, nahitaji kuwaona management hiyo ili niweze kupata ukweli zaidi. Shukrani sana Mbea mwenzangu, endelea kujisubscribe, comment video zetu, nafikiri itakuwa ni jambo rahisi na mambo kabisa swari swari.